Kazi. Kama mama atakubali nirenew, mimi nitarenew kwa sababu nishachoka kufanya kazi huku huku. Hai nyumba ya pili mimi nafanya kazi, ila mimi malengo yangu ni kufanya kazi miaka 3. Nikimaliza mkataba kama mama ataruhusu nirenew, nitarenew. Ila ndo hivyo. Akasema mimi nishaongea na Hazard, nishamwambia Vicky sio mtu mbaya. Na amesema atakuja kukuomba msamaha. Nikamwambia basi sawa, lakini mimi haina haja kuniomba msamaha. Mimi kwangu moyo wangu uko safi kwa sababu nishamkosea. Na wala sitaki kukwaluzana naye tena. Basi ila kweli kuna siku kaka kaja akanifuata, kama siku 4 hivi 5 zikapita. Kaka kaja akanifuata, tukaongea muda mrefu sana. Mimi naamka mapema, naamka saa 9. Tukaongea muda mrefu sana. Yaani tukaongea muda mrefu sana. Akawa ameniomba msamaha, tuka hug, tukapeana mikono, kaambia basi tutaishi kwa amani, kwa amani. Basi ndo tukawa tumeendelea hapo. Ndo huo mwezi wa 9, baada ya siku ngapi tena akawa akulala ndani. Akawa amelala nje. Alivyolala nje, alivyo mchana wake sasa, mke wake akaja kupika. Alivyokuwa anarudi akanikuta nimeshaamka tayari, niko jikoni natengeneza chakula cha kuku, sijui nani hizo kazi za asubuhi, kuna kutengeneza chakula cha kuku cha watu wa nje na kunini. Babu mwenyewe ndo analisha kuku wake, mimi namtengenezea chakula tu na sungura. Basi akanikuta nimeshaamka niko jikoni. Kwa vile akapita sijui akaingia hiki chumba, ila akajua mimi nimejua kwamba akachelewa kurudi, akajua nitafanya nini, nitamwambia mkewe. Lakini mimi nilikuwa sina hata habari za kumwambia mkewe, mimi mambo hayanihusu. Kwa mke wake alivyokuja kupika mchana ule, alivyokuja tunakuja kukaa jikoni, mimi nipo tupo kimya tu, sasa tena hatuwezi kuzungumza. Tuko kimya tu hivi hatuzungumzi. Sijui kaka alihisi kitu kama hii, mimi nahisi alihisi hivyo kwa sababu ila hakuniambia. Baadaye ndo akaja kuniambia, we Vicky nakuchukia sana, unamwambia mke wangu hayo mambo. Nahisi walikuwa wanasolve huko mambo sijui na kifamilia, ndo akasema mke wake akamwambia amechelewa kurudi. Ila huyo mkewe alienda kumuuliza mlinzi nje Masai. Sasa nikarudi saa ngapi? Masai sikujua alimwambia nini, ila alienda kumuuliza. Na mimi mke wake hajaniuliza kwa sababu anajua simwambii. Basi we Vicky, mimi nakuchukia sana wewe, unamwambia mke wangu mambo yangu, wewe uondoke humu ndani, nishakwambia. Basi ile usiku tuliombana msamaha, kuna kauli nilitaka nikamwambia kaka, hilo hayo maneno ni kweli nilizungumza, ila tulikuwa tunapiga story. Story za watoto wa kike hazina mwanzo hazina mwisho. Ila ilikuwa hivi, nakumbuka tu alisema hivi, huenda hata Nsam mwenyewe sio mbaya. Sikujua alikorofishana nini mpaka akasema hiyo kauli, huenda hata Nsam mwenyewe sio mbaya. Na mimi ndo nikadakia kwamba nini, hapana, mwanamke anayechiti huyo ni mbaya. Mi kwangu kwa kusupport kwangu, mwanamke anayemchiti mumewe apewe talaka tu, sawa na mwanaume anayemchiti mke wake. Ya nini sasa kuchitiana kwenye ndoa? Basi ndio ikawa hivyo. Na yeye nilivyosema hivyo akaondoka na hilo neno nililosema, akampelekea mkeo. Kumbe wewe ndio ulianzisha hizo story, ukaanza kusema Ansam sio mbaya. Kwa kama Ansam sio mbaya, mimi ndo mbaya, ndo nilimpa talaka. Kamgombeza sana mke wake hiyo usiku mzima. Mke wake akaniambia hajalala. Saa 12, mimi nikiamka saa 9 nafanya hizo kazi mpaka saa 12. Saa 12 narudi naenda kulala. Babu anavyoondoka naamka tena ndo nafanya usafi wa nyumba nzima, kwa sababu babu anakuwa ameshamaliza eka zake naye. Ndo naanza kufanya usafi wa nyumba nzima. Anini hiyo saa 12 nimerudi kulala tu, akaja ananigongea nani, mke wake. Alivyonigongea nikatoka. Akaniambia Vicky, naomba kuzungumza na wewe. Nikamwambia basi haina shida, tuende tukakaa pale nje tuzungumze. Akasema hivi, Hazard kanipiga sana usiku, kaniambia hivi, wewe umemwambia kwamba ile siku mimi ndo nilianzisha hizo story za Ansam mpaka nini, mpaka nikasema kwamba Ansam sio mbaya. Nikamwambia jamani, nyumba mbona mambo hayaishi? Ile kauli nakumbuka nilitamka. Nikamwambia mimi kweli nimezungumza hivyo na hivyo ndivyo ilivyokuwa, story tulikuwa tunapiga. Kwa mimi mpaka nakumbuka connection tu ya hapo, kwa sababu ndio imekuwa mada, ndio hiyo connection ninayoikumbuka. Huku nyuma sikumbuki tulianzaje, huenda na mimi neno nililizungumza lolote, ila kwa sababu ndio hatuwezi kukumbuka. Akawa mke wake anasema mimi siwezi tena kwenda ndani, ataenda kunipiga. Mimi nilikuja kukuuliza tu hivyo. Nikamwambia basi sawa, kama akasema hivyo sisi tutamuomba msamaha tena kama tumemkosea. Basi yeye kabla hatujamaliza hayo maongezi akawa ametoka nje, ametukuta tunaongea. Kosa la jinai ndio lilianzia hapo. Kaka dai kaingia chumba cha jirani hivi, tukiwa nje, ukiingia kile chumba unakuwa unasikia maongezi ya nje. Kaka nikamwambia usiondoke, si hatuzungumzi baya hapa. Afu wewe ni bosi wangu, nakuchukulia kama bosi wangu. Kwa mimi ukiniita mimi nitatii wito, ukiniagiza nitaenda tu.
Kwa hata hapa umeniita nimetii wito kama bosi wangu na hatupigi umbea. Tunaongea tu. Akaniambia mimi siwezi hivi, kanikuta hapa nishakusababishia matatizo na mimi nishajisababishia matatizo. Nikamwambia mimi sina matatizo. Na mimi sijui nyie familia yenu. Akaniambia mimi siingii tena huko ndani, naondoka. Mimi tena ndo nikaanza kumsha. Nenda kaingia uzungumze na mume huko ndani. Mimi tena huko sina hayanihusu, ila tulikuwa tunazungumza hapa sio mabaya. Kama atakugombeza mwambie ukweli. Basi baada alivyoona mazungumzo tunaendelea, hatujakatisha hata kama katuona, kamuita mke wake njoo. Kampeleka kule ukumbini. Mimi nikawa nimeanza kufanya usafi. Baada ya dakika mbili katoka kaniita, you come. Nikabidi niingie, kaa pale, nikakaa. We nimekwambia nini kuhusu kuzungumza na mke wangu? Nikamwambia hivi kaka, wewe ukiniita mimi nitatii wito wako, huyu naye akiniita nitatii. Bosi wako ni ndo anayekulipa mshahara huyu, nilikwambia umsikilize huyu ndo anayekulipa mshahara. Haya, ile siku ulisemaje? Nikamwambia ile siku tumezungumza mambo mengi, hukusema huyu ndo alianzisha story. Nikamwambia kaka, wewe ulilikalili hilo, ila mimi nilisema tulianza story, ila ilipofika iko kipengele kwa sababu ndo kimekuwa pointi, ndo ikawa hivyo kama nilivyokuelekeza. Akaniambia, akanitukana sana, akanitukana matusi ya nguoni, akanitukana afu akaniambia ondoka. Mimi nikawa nimetoka, ila sasa nikawa na mimi moyo umeuma, nimekasirika, ila nikaendelea kufanya usafi. Nimemaliza kufanya usafi, nikaingia chumbani kwangu. Nilivyoingia chumbani kwangu, muda wote nilikuwa na hasira, kwa sikujua kama babu katoka au hajatoka. Kwa nikawa chumbani kwangu nikasikia kama honi. Kumbe babu alikuwa hajatoka, nilisikia tu honi nyingine. Nikasikia kama honi, nikawa nimetoka mabio kwenda kumpokea. Babu akipiga honi moja tu anataka uwe getini umpokee alivyokuwa amekuja navyo. Nikawa nimetoka, natoka tu chumbani kwangu. Nikawa namuona babu yule, nikagundua kumbe sio babu alikuwa anapiga honi, ila pale mlango wa kutokea kule ni wa kioo, maana yake unamtizama waliokuwa nje. Nikakutana na kaka. Ndio hapo alikuwa amevaa kanzu anaondoka. Ananiambia wewe, naondoka humu ndani nisikukute. Nimekwambia usizungumze na mke wangu kitu chochote. Kakuita hapo umejifanya kwenda. Nikamwambia kaka, nilishakwambia huyo sio bosi wako, hakulipi hela, bosi wako ni yule anayekulipa hela. Nikawa nimekaa kimya, umenielewa? Nipo kimya. Umenielewa? Kaja kanitia, kanifanya hivi, kanisukumiza, kanitia msingi mkubwa. Nikawa nimeenda hivi. Umenielewa? Nikawa bado sizungumzi sababu na mimi nilikuwa tayari nina hasira. Umenielewa? Nakuuliza unaangalia kimya. Kanifanya tena mara ya pili. Ila hajanipiga kibao wala hajanipiga ngumi. Kanifanya tena mara ya pili, tena nikawa nipo kimya. Anapotaka kunifanya mara tatu nikabidi nimtoe mkono hivi asinifanyie tena. Kanitumia sasa maguvu. Alivyoona nimereact katumia maguvu, kanifanya hivi. Umeelewa nakwambia? Nikakasirika, nikamtoa mkono. Nilivyomtoa mkono nikawa namwangalia. Napiga simu kidogo. Nikirudi hapa haijalishi sijui nini. O, nisikukute. Nikamwambia basi sawa, leo tarehe 24 naomba mnilipe pesa. Pesa zako hatukulipi, na zile pesa ulizokuwa unasema sijui mama amekuia sijui mjagio nishatuma kituoni, kwa sikutaki. Na nenda kumwambia Mr. Rigo asikulipe. Basi kaondoka. Baadaye mimi nikaingia kuoga kweli, nikapiga simu huku kituoni nikamwambia mimi bosi wangu kaniambia hanitaki. Sasa na alivyonitendea mimi kweli nina hasira, siwezi tena kuendelea kufanya kazi na amani. Manake hata hivyo wanavyokuwa wananitukana na mimi nakuwa nakasirika. Basi ndio nikawa nimempigia hivyo nani Rosalia, nimezungumza nikamwambia mimi kwa kweli tena naondoka. Mimi sijavunja huu mkataba, na hata kama akitaka mimi niendelee kuwepo hapa, mimi nitakuwepo, nitabaki, nitafanya kazi. Ila kwa alichonifanyia leo hajanipiga, ila alikuwa na ishara za kunipiga, ila hajanipiga. Haya ndio nikawa nilipopiga huku simu kituoni, nikawa nimemueleza Rosalia hivyo. Alivyorudi nilikuwa nishafungasha mabegi yangu, ila nikawa nasubiri tutayajenga au ndio msimamo wake ule pale uko pale pale, na mke wake aliondoka. Kwa alivyorudi kakuta mke wake kaondoka, akachanganyikiwa, akawa tena mimi hanijali. Kaniuliza tu, wewe ushapaki mabegi yako? Toa hapo nje. Akaondoka tena. Alivyoondoka mimi nikawa natoa mabegi pale, nikawa nataka kuondoka. Mr. Rigo akasema subiri. Ambaye ndo baba akaniambia subiri haja akukague. Nikamwambia Mr. Rigo, but you don't pay me why? Akasema, akaniambia I don't have money to pay you. I don't have money to pay you. Every time you talk, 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 talk. So I don't have money to pay you. Mimi nikamwambia okay, it's okay, so shit. Manake ni mzungu yeye baba. Basi ndo nikawa namsubiri tena kaka. Alivyotoka sijui mimi sikujua kaenda wapi. Baadaye tena akarudi. Alivyorudi ndo akawa amenikagua. Akanikagua, akakuta sijachukua kitu chochote. Akaniambia haya. Basi hivyo tu haya. Basi mimi tena ndo nikafunga mabegi yangu, tena ndo nikawa nimeondoka. Ndo ikawa imeishia hapo. Ila sasa nilivyokuwa naondoka nikiwa kwenye boti, akanipigia simu mke wake.
Viki akanitumia message, Viki usiondoke. Mimi nikawa sijajibu ile message. Alivyoona sijajibu ndo akanipigia na hiyo message mpaka saizi ipo. Akawa akanipigia akaniambia Viki usiondoke. Nikamwambia mimi nipo kwenye boti saa hizi. Akasema mimi Azadi ananipigia masimu huku ni kama sio yeye aliyokuwa amenipiga vile. Nikamwambia basi mimi haya yanihusu. Akasema usiondoke mama, akaniambia nikwambie usiondoke. Nikamwambia Azadi kanifanyia vibaya, ndio maana mimi nimeamua kuondoka, japo nilikuwa si wa kuondoka, ila alivyonifanyia leo sijapenda kabisa, nitakuja kulia. Alafu Azadi mdogo kwangu, kwa hata kama ananigombeza hakufikia hatua ya kunifanyia vile. Yule ni mdogo kwangu, hata kumtaka kaka na mheshimu kwa sababu bosi wangu. Kwa najihisi vibaya mpaka kanifanyia vile. Basi ndo nikawa nimeondoka. Basi ndo nani yetu ilikuwa hivyo, story yetu ilikuwa hivyo.
Yeah. Kwa hiyo mwanzoni ulivyoenda malalamiko yalikuwa ni kuhusu utendaji wa kazi. Ndio kipindi kile malalamiko yale ya ile simu ambayo mimi nilipokea nikakuelekeza ilikuwa ni kuhusu utendaji wa kazi.
Malalamiko Waliniambia nini, sitaki kufahamishwa, yani sitaki kuelekezwa na attitude, ndio alikuwa amenielekeza hivyo.
Ujuaji. Ndio hicho. Sasa unapoenda kwenye nyumba ya mtu lazima usikilize wao wanavyotaka, sio wewe unavyotaka au unavyojua.
Ndio.
Lazima uwasikilize pamoja na utaalamu wako, umeenda kama professional, mwisho wa siku lazima ufanye vile wao wanavyotaka. Na hicho ndio kilikuwa kinakuletea shida wewe. Wao wanaona hutaki kufanya wanavyotaka wao, unataka ujifanyie unavyotaka. Na ukielekezwa ndio unakuwa na hizo attitude za kununa, za kukasirika, za kususa. Kwa hiyo ndio ilikuwa simu ya mara ya kwanza ulivyofika. Lakini kwenye hizi changamoto zote hapa ambazo umeongea kwa kirefu, hizi zinahusiana na mdomo. Kwenye utendaji wa kazi imejitokeza kidogo sana habari ya kanzu, sijui ilikuwa na kidoa kwamba hukufua vizuri, lakini mengi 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 yanachangiwa na mdomo.
Mdomo.
Mdomo uliponza kichwa. Mdomo, mnaenda kwenye nyumba za watu tunawaambia mnapokwenda kule hamuendi kama makansela. Hamuendi kule kwa ajili ya kushauri ndoa za watu au kusema nani anafanya nini, nani anachiti, nani wewe, hiyo ndo kazi iliyokupeleka. Sema kwamba mwanamke sio anayechiti aachike, hiyo ndo kazi iliyokupeleka pale. Wewe tumekupeleka pale ukawafulie, uwapikie, kama kuna watoto uangalie. Ndio kazi yako tu iliyokupeleka. Sasa mengine yote wewe ndio umeenda kuyachokonoa. Au ukajifanya wewe kungwi. Au ulikuwa kungwi, ulikuwa nini?
Hapana.
Maana kwanza huyu kaka alisema wewe ndio umesababisha akamwacha mke wake wa kwanza.
Na hiyo nakataa, hapana.
Sasa ndio hivyo, simu yake alonipigia ananiambia huyu dada yenu kanigombanisha na mke wangu wa kwanza ambaye nimemwacha, na sasa hivi amenigombanisha tena na mke wa pili. Yaani huyu wa pili. Na nikikusikiliza stori zako zinaenda humo humo kwamba huyu wa kwanza aliondoka, huyu wa pili ukaja ukamjaza. Hello? Hello.
Hello, how are you?
Fine, fine. Habari ya leo?
Nzuri sana, nzuri sana.
Niko hapa na dada Viki. Nimeongea naye kirefu, anasema ulimtia masingi.
Msinge.
Kama ulitaka kumpiga, lakini pia umekuwa unamtukana matusi ya nguoni. Lakini mpaka nafikiri amekuwa hapati amani, yani hapo wewe ndio umekuwa zaidi ni mkali zaidi na hutaki aongee na mke wako. Anakwambia, unamwambia kwani mke wako ndio huyo ndio anakulipa mshahara, kwa nini unamsikiliza? Nishakwambia usiongee naye. Kwa hiyo kila akiongea na mke wako ni ugomvi, ni vita. Sasa mpaka hiyo siku ya mwisho anaondoka anasema ulimsukuma, yani ile masingi ya kichwa mawili sijui. Sasa mimi nimekupigia kwanza kutaka kujua kwamba hizi habari anazosema ni za kweli, lakini pia wewe kama bosi wake una komenti gani za ujumla kuhusiana na Viki? Kwa sababu nakumbuka ulinipigia simu ukasema Viki amemjaza maneno mke wako wa kwanza akaondoka, alafu mke wa pili pia akawa anachochea maneno. Nikakwambia kama dada ana tabia hizo inabidi tumtoe, kwa sababu wewe hapo ni nyumbani kwako. Unapoleta wapita njia ambao wanakuwa wanakufarakanisha na familia yako, mtu wa hivyo ni hatari sana. Kwa hiyo wa kuondoka ni dada wa kazi. Usio unawaondosha wake zako, Alafu namwacha dada wa kazi ambaye mwisho wa siku atakuja kuondoka. Hapana. Kwa hiyo ya sasa, hebu labda yeye akiwa anasikia utuambie tabia zake toka amefika hapo kazini, ukiachilia mbali ile mara ya kwanza akiwa na mwezi mmoja.
Sawa sawa. Ndio.
Niliongea naye na mama alikuwa anasikia, nafikiri na wewe ulikuwepo, nikamgombeza kidogo kuhusiana na utendaji wa kazi kwamba alikuwa anaelekezwa anataka kufanya vitu anavyotaka yeye.
Sawa sawa.
Nikamwambia hapana, utaratibu lazima asikilize nyinyi mnachokitaka, aweze kufanya vile nyinyi mnavyotaka. So baada ya hapo sikusikia malalamiko, ni mpaka hivi majuzi vile ulivyonipigia kwamba amekugombanisha na mke wako wa kwanza, ukamwacha, umeoa mke wa pili, bado tena ameendelea kuleta chokochoko.
Sasa.
Yeah.
Okay, kwa hiyo mi acha nianze kwanza kusema vitu hivi.
Mm-hmm. Mm.
Unajua kwenye kazi, kazi haitaki dharau.
Ndio. Mhm.
Na kiburi na dharau sio lazima utoe maneno, ni pia mtu uso wako unaonyesha unachofanya na uso wako, mtu anakiona.
Mm. Mm.
Hicho ni kitu cha kwanza mimi nilichokinotice kwa Viki.
Mm.
Kuna vitu ukimwambia anaweza akawa sikujibu kwa maneno, lakini akakujibu kwa uso.
Mm.
Na hakuna mtu utaenda kwenda kufanya kazi kwake akakwambia kitu na wewe ukaona una yani uso wako sijui ni describe vipi kwa Kiswahili kusema maneno, lakini nadhani mshanielewa na maanisha nini.
Naelewa vizuri, naelewa kabisa.
Oh, ehe, tukisema kwa Kizungu body language, body language, mwili wako unaongea, sio lazima hata useme na maneno, lakini mwili wako unaongea.
Yes, yes, yeah. Yeah. Ni kweli. Ni kweli kabisa. Mm.
Okay, hicho cha kwanza.
Mm.
Cha pili, tuende kwenye usafi.
Mhm.
Mtu ukiwa na ratiba yako, sio lazima mimi nikufuate kila siku nikwambie njoo usafishe hapa, nenda kasafishe chooni.
Mm. Mm. Mm.
Hilo nguo manguo yanajazana yanajazana yanajazana, mwisho anakuwa na makazi mengi, hajui aanze wapi, hajui amalizie wapi.
Mhm. Mm. Ndio.
Yeye kaondoka, na kabla hajaja mtu mwingine hapa, mimi kila Jumapili nilikuwa nafua nguo na washing machine, nafua nguo na hakuna nguo ilikuwa inakaa tu zinakaa tu zinakaa zinakaa.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa nikajiuliza, sasa huu muda wote hizi nguo zangu zinaweza kukaa kwa muda wiki na nusu mpaka nipate nguo zangu tena. Mara soksi zinapotea, mara sijui suruali imepotea, mara sijui hichi kimepotea.
Mm.
Sasa kuna jiuliza hivi vitu vinaenda wapi?
Mm. Mhm.
Umeona? Na nirudie kitu kingine tena kwenye usafi.
Ndio. Mm.
Sio lazima mtu akufuate akwambie njoo usafishe hapa, njoo ufanye hichi, njoo ufanye hivi.
Ndio. Mhm.
Lazima wewe mwenyewe ukishajua kuna ratiba yako utajipanga. Okay, Jumatatu leo nitasafisha ukumbini.
Mm.
Maanake sio kwamba wanakaa watu wengi hapa, labda ije muda wa June, Julai waje dada zangu na wanao, ndio watakuwa pengine watoto na nini, sawa, hapo itakuwa iko busy, lakini muda huo ukipita inakuwa mimi, mzee wangu na mke wangu basi.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Ndio.
Sasa kwa nini nyumba ikae chafu?
Mm.
Kwa nini mtu unaofuatwa uambie usafishe hivi ufanye hivi?
Yeah, hiyo ni changamoto.
Na muda mwingine mtu yeye anajipikia mwenyewe jikoni, atakula, wengine hata hawana mali.
Mhm.
Na hiyo mimi mwenyewe sikunoti, kaja kanoti mzee wangu, lakini nikasema mwachie.
Mhm.
Na hilo mimi najua ndo kosa langu, wakati nilikuwa nasema mwachie mambo madogo, mwachie.
Mm.
Nadhani hilo ndo lilikuwa kosa langu. Okay, tufike hapo kwenye swala la mwisho aliongelea ile siku mimi nimemtia masingi na nimesema maneno sijui ya matusi.
Matusi, anasema unatukana matusi ya nguoni sana eh.
Okay, kumtia masingi mimi hilo ni kosa langu, na hilo mimi kwa yeye kama binadamu mwenzangu nitamwambia namwomba msamaha, lakini kabla ya hapo mimi nilimfuata Viki sio mara moja, sio mara mbili.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Namwambia Viki, kwenye kazi fanya kazi yako, usiongeze kitu kingine.
Mm. Mm.
Kama kuna kitu chochote mtu, iwe mke wangu kakufata akakwambia hivi na hivi, wewe njoo nifate mimi, niambie mimi.
Mm. Mm.
Ukishaniambia mimi, mimi nitajua Nitadili vipi na mke wangu?
Mhm.
Mara ya kwanza imetokea hivyo.
Mm.